Klabu wakiwa wanawasili hapa kwenye kituo cha kulea watoto yatima cha Hidaya kilichopo Matejo B, ikiwa yamebaki masaa kadhaa kwenda kumenyana na Coastal Union kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa ameongoza msafara wa viongozi, lakini pia namuona mratibu wa klabu ya Yanga Hafidh Sare na viongozi wengine, lakini pia wachezaji Lazarus Kambole pamoja na Salum Abubakar Salum Sure Boy. Na hii imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa klabu ya Yanga wanapokuwa wanakwenda kucheza michezo ya ugenini kurudisha fadhila kwa jamii.
Ishu nakuwa nasahau kurudisha kuchomeka.
Tumeshuhudia mechi kadhaa wakiwa wanafanya hivyo.
Kiwasha tu maiki ninafuta.
Hapo ni Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, akiwa anasalimiana na ustadh katika kituo hiki cha Hidaya Matejo B. Naitwa Jane Gishae, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Bogoroni Chama. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club kwa Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said akiongozwa na viongozi katika kituo hiki cha Hidaya kwenda ofisini. Bila shaka ni kwenda kutia sign katika kitabu cha kumbukumbu kwamba na wao walipita kwenye kituo hiki, kama ambavyo unashuhudia hapo rais wa Yanga Engineer Hersi Said akitia sign kwenye kitabu cha kumbukumbu cha wageni kwenye kituo hiki cha kulea watoto yatima Hidaya Matejo B.
Karibuni.
Kitabu. Rais, namba tukodi. Habari yako?
Niko na chupi.
Ndiyo mkuu wa kitengo hiki cha Hidaya Center. Hapa kwa ufupi tuna madrasa ya watoto wa kawaida ambao tuna watoto 200. 160 hao wanakuja kusoma na kurudi. 40 ndo mayatima na wenye uhitaji maalum. Hao ndo ambao wanatoa accommodate hapa hapa, kile kitu hapa hapa, matumizi ya chakula, Gharama vitu za kwenda maskuli na kurudi, hawa 40. Na wote ni wa jinsia moja. Kwa nini jinsia moja? Mbona kama tuna ubaguzi? Hapana. Jinsia moja kutokana na eneo lenyewe, halafu na geographically hapa ilivyo, tusingeweza kuweka jinsia zote mbili kwa sababu kwanza sisi ndio tunafundisha maadili. Halafu tunakuwa tunafundisha maadili, halafu tena tuwachanganye wote jinsia ya kiume na kike, ingetuletea tabu kidogo. Kwa hiyo hatuna ubaguzi, ni kwa sababu hiyo ndio tukaamua kuweka watoto wa kiume tu. Japo watoto wa kike wako majumbani. Kwa hiyo hawa 40 ndio ambao tuna accommodate hapa, kila kitu, chakula na nini. Na pia vile vile mnayoona hapa, hii ndio ofisi na maktaba yao au library ambao wanajisomea hapa hapa na kurudi. Na tunatoa kiwango cha elimu mpaka thanawi. Thanawi kwa upande mwingine mnasema ni form ngapi? Form 6. Form 6. Na high school, yes. Sasa wale ambao watakaopata kuchaguliwa kuendelea huko tunashukuru. Wale ambao hawajabahatika tunakuwa nao mpaka watakapopata aidha ukipata ajira au masala ya ufundi. Lakini pia vile vile tunafungua milango iko wazi kwa wale watakaotaka kutusaidia, kwa wale ambao wameishilia, wapo wameishilia form 4 lakini hawajapata kubahatika kwenda mbali zaidi. Wana uhitaji pia vile kufundishwa kutoka mambo ya ufundi na nini. Tunakaribisha kwa watakaojitokeza kwa hilo. Bila kurefusha muda, niseme tu karibuni sana. Hapa panaitwa Hidaya Center. Ndio kitu Hidaya Center ambacho kipo katika area ya Olmatejo B, kata ya Sakina. Karibuni sana Dar es Salaam Young African, kwenye mabano wananchi. Wa ana minkum. President Engineer ala rasi kama kiongozi wao. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana na tumesikia faraja na tumefarajika. Tasharrafna bihudhurikum wa biqudumikum fi hadha almakan fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Kidogo nimerudi huko lugha ikina President Engineer hapa, hiyo lugha yao. Kwa hiyo karibuni sana wananchi, big up, tunaamini mtakuwa winners always. Karibuni sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. كيف حال؟ أنا بخير الحمد لله. Mudir, tunashukuru sana kwa ukaribisho huu, lakini pia viongozi wetu wa Young Africans wa mkoa ambao wako hapa, lakini pia technical bench inayowakilishwa na team coordinator Mr. Hafidh. Kwa kipekee kabisa nitambue wachezaji wawili ambao tumekuja nao katika safari hii. Kiungo mnyumbulufu Sure Boy Salum Abubakar, wapungie vijana wakuone Sure Boy.
Wa alaikum salam.
Alafu we have also a player, a foreign player called Lazarus Kambole. Please if you can wave. Ni mchezaji wetu anaitwa Lazarus Kambole. Tunashukuru sana Mudir. Tunashukuru sana kwa kukaribishwa, lakini pia tuwashukuru viongozi ambao wameweza kutuleta hapa. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu kinaandikwa kwa wakati wake. Leo imekuwa siku yenu na klabu ya Young Africans imekuwa na taratibu ya kuwafikia watu wenye mahitaji katika hali ambayo wadhamini wetu GSM Foundation wamekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba kabla ya kwenda kucheza mchezo wote ambao tunacheza nje, basi tufike katika yale maeneo husika na tuweze kutoa ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Aya Qur'ani inasema wa anfiqu mimma razaqnakum qabla an ya'tiya ahadakumul maut, si ndivyo? Toeni katika vile nilivyokuruzukuni kabla hayajawajia mauti. Kwa hiyo kwa muongozo huu wa kidini tunapata nafasi ya kutoa sisi na dini zetu nyingine, Wakristo wao pia wameagizwa hivyo katika kutoa, na hili jambo ambalo linakwenda kufanywa linafanywa kwa ajili ya kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika majukumu yetu ya kila siku ambayo Young Africans inafanya. Tunaweza kuwa tunatoa burudani nzuri sana uwanjani tukaishia pale pale, na ndio biashara kubwa ya Young Africans. Lakini sisi tunajinasibisha kuwa ni timu ya wananchi, tusiishie uwanjani, lazima tutoke tuje mpaka nje ya uwanja. Na hizi ndio fursa ambazo tunazipata. Wachezaji wanapata nafasi ya kukutana na vijana, huenda walikuwa wanawaona kwenye TV muda wote, lakini leo unaweza kuona Ukarimu waliokuwa nao wachezaji hawa wanaweza kuja kuacha shughuli zao kuja kushiriki nanyi hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na mwisho tuchukue fursa hii kuomba Sheikh Mudir, pata nafasi iombee timu yako. Kuna neno hapa amelisema Sheikh hapa, anasema wa ana minkum, eh? Mlisikia ya? Wa ana minkum ni lugha ya Kiarabu inasema mimi pia ni nani? Miongoni mwenu. Kwa hiyo Sheikh ni miongoni mwa wananchi. Inawezekana hii kauli iliwapita kina Edi na kina Mzungu wa Mpenja, imempita hii kauli. Wa ana minkum, Sheikh anasema yeye pia ni miongoni mwetu. Sawa? Kwa Sheikh, pata muda tuwaombee vijana wetu, ombe viongozi wetu, lakini pia tuliombee taifa letu kwa ujumla, tumuombee rais wetu. Na mwisho nitakuwa na mawili. Moja la kwanza, tunaelekea kwenye sensa siku ya tarehe 23. Tuchukue fursa hii kuwahimiza wananchi wa maeneo yetu kufanya sensa ambayo ni mwongozo wa serikali, na hii ni kwa faida yetu. Serikali ikiweza kujua watu wako wangapi katika maeneo yayo, basi kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kupanga maendeleo kulingana na idadi ya watu wao. Lakini la pili, nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia ya mwanachama wa Young Africans anaitwa Hadija, ambaye alikuwa yeye pamoja na wanachama wenzake na washabiki wa Young Africans walisafiri jana kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Kwa bahati mbaya wamepata ajali maeneo ya Bagamoyo, na katika ajali hiyo tumempoteza dada yetu Hadija ambaye alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans. Mwenyezi Mungu amlaze roho yake mahali pema. Lakini pia katika ajali hiyo kuna wanachama pia na mashabiki wa Young Africans ambao waliweza kupata majeraha. Yuko dada mmoja naye pia yuko hospitali ya Muhimbili akiwa katika matibabu ya ziada, lakini wako ambao waliweza kuhudumiwa na Watanzania ambao walikuwa maeneo ya Bagamoyo na wameanza kupata nafuu zao. Nichukue fursa hii kuwapa pole wafiwa, lakini pia kuwapa pole wale wote waliopata ajali, lakini kuwashukuru kwa kipekee kabisa watu waliojitoa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Hadija mahali pema peponi, amin. Asante sana, na Sheikh, tuko tayari kukabidhi zawadi hizi na baadaye tutasubiri dua kutoka kwako inshallah.
Na mimi nikiri tu kwamba kwa niaba ya kituo tumepokea sadaka hizi, tunashukuru sana.
Na sasa zoezi linaloendelea hapo ni viongozi wa klabu ya Yanga ni pia na wahusika wa kituo hiki cha Hidaya kuweza kukabidhiwa sasa zile bidhaa ambazo klabu ya Yanga wamekuja nazo kuweza kukabidhi. Naona hapo watoto wameanza kukabidhiwa, wachezaji Lazarus Kambole pamoja na Salum Abubakar Salum Shoboy, na pia mratibu wa klabu ya Yanga Hafidh Saleh na viongozi wengine wa klabu ya Yanga wakiwa wanakabidhi bidhaa hizo, na hii ikiwa imebaki.
Jamani, Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Sasa hawa wachezaji wawili wanaombewa dua kwa niaba ya wenzao wote, ili Allah ajalie wafanye vizuri, si leo tu, hata na baada ya leo mpaka kuchukua kombe.
Amin. Amin. Amin.
Sasa shua unasoma wewe dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa adhaban nar wa adhabad dayn.
Ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahayina rabbana bisalam wadkhilna dar salam tabarakta dhal jalal wal ikram rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna bil alfi ulfa bil bahi baraka bitai tauba bisai thawaba bijimi jamala bihai hikma bikhai khaira bidali dalila bizali zakaa bira'i rahma bizai zakata bisini saada bishini shifaa bisadi sidaqa bidhali dhiaa bitai tarawa bidhai dhafra bil'aini ilma bilghaini ghina bilfai falaha bilqafu kurba bilkafi karama bilami lutfa bilmimu mau'idha binuni nura bilwawi husna bihai hidaya biyai yaqina rahmaka arhamar rahimin rahmaka arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Qurani nzima imepigwa hurufu alhijaia.
Shua tuombee dua kidogo.
Na
Baada ya wachezaji kuombewa dua hapa na mtoto miongoni anayepatikana kituo cha kulea watoto wenye uhitaji maalum na yatima hapa Hidaya. Sasa zoezi linaendelea la makabidhiano kama vile ambavyo unaweza ukashuhudia. Hii ni Baraka, mtoto mdogo, lakini unaona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kusoma dua. Masaa kadhaa amebaki Yanga kwenda kumenyana na Coastal Union kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha majira ya saa 10 za jioni. Baada ya makabidhiano, na sasa ni picha ya pamoja kwa viongozi wa klabu ya Yanga, wachezaji, lakini pia na viongozi ambao wanasimamia kituo hiki cha Hidaya kilichopo Olmatejo B kata ya Sakina.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.